Habari za wakati huu, tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary na mwenzangu
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Basi tusogee kwa muktasari.
Kwenye Wizara ya Nishati na Madini wasitoe leseni yoyote ya madini tena.
Rais Dr. Magufuli aendelea kufungua makucha yake kwenye leseni za madini.
Na tuwe tayari kuungana kwa ajili ya rasilimali za nchi yetu.
Usio na utaratibu au sheria au kifungu.
Huko bungeni, mswada wa madini wa watoa jasho wa bunge wakivutana kwa hoja.
Korea Kaskazini yadhihirisha haitishwi na maneno, yafanya jaribio jingine.
Awekwe ndani katika kipindi ambacho kitakuwa kimetamkwa.
Na mbunge wa Kawe Halima Mdee aingia matatani kwa madai ya kumtusi rais.
Rais Dr. John Magufuli amepiga marufuku utoaji wa leseni mpya ya uchimbaji madini kwa mwekezaji yeyote wa ndani na hata wa nje ya nchi hadi pale serikali itakapojipanga upya. Rais Magufuli ametangaza marufuku hiyo akiwa mkoani Geita wakati huu ambapo bunge linapitisha muswada wa madini, lengo likiwa ni kudhibiti mianya iliyopo na kusababisha nchi kupata hasara kubwa. Ben Mwang'onda na maelezo zaidi.
Rais Dr. Magufuli amewasili Geita akitokea wilayani Sengerema mkoani Mwanza alikokuwa anazindua mradi mkubwa wa maji unaotajwa kumaliza uhaba wa maji. Rais Dr. Magufuli anaelekea Chato kwa ajili ya mapumziko, na akiwa njiani aliposimama kuzungumza na wananchi ndio akatangaza marufuku hii.
Anatoa maagizo kuanzia leo kwenye Wizara ya Nishati na Madini wasitoe leseni yoyote ya madini tena, hata kwa watu wa nje, mpaka tutakapojipanga. Na kwa leseni zingine zote ambazo zimeshatolewa Tanzania nzima ni lazima tutazipitia upya, tureview upya. Ifike mahali sisi wa Tanzania, kama kuna mtu anataka kuja kuchimba dhahabu zetu, tumuulize kwamba mtaji wako ni kiasi gani, hivi vifaa vyako vya kuchimbia vinagharimu kiasi gani? Azungumze kwamba vinagharimu bilioni 20. Tuchukue hela bilioni 20 tuvinunue, achimbe hela yetu yote tuweke mfukoni.
Suala la kero zinazowakabili wananchi wa Geita nazo zikasemwa na diwani wa kata ya Kalangalala, ambapo akamwomba rais azishughulikie.
Iko shida, wapo watu wamekaa kwenye beacon, lakini wameambiwa hakuna kuendeleza makazi yao, hakuna kufanya kazi yoyote, wala hakuna kufanya jambo lolote, lakini bado wanachoambulia pale ni vumbi, lakini pia nyumba za watu zimepasuka, lakini pia yako mambo mengi, yako maji yanatiririka machafu yanaharibu vyanzo vya maji vya Katoma.
Punde baada ya ombi hilo, Rais Dr. Magufuli akaamua kuzisemea kero hizo zinazowakabili wakazi wanaozunguka mgodi wa dhahabu wa Geita GGM.
Nitamtuma watendaji wa Wizara ya Nishati na Madini tuone tatizo ni nini. Kama hawa watu wanapata shida na wapigiwa vumbi na wapo watu wanachimba wamepewa eneo, tunaweza tukalikata lile eneo lile la Katoma likabaki kwa wananchi, wale wengine wakapata. Hiyo ndiyo serikali ninayoitaka mimi, na ndiyo maana nimesema maeneo yote yaliyokuwa yana wachimbaji wadogo wadogo, maeneo yote yaliyo na wachimbaji wadogo wadogo, nimeshazungumza mara nyingi, wasibugudhiwe na wasiondolewe mpaka uamuzi mwingine utakapokuwa umetoka.
Rais Dr. Magufuli alikuwa katika ziara ya siku mbili mkoani Mwanza, ambapo sasa amewasili Chato kwa ajili ya mapumziko.
Bunge limepitisha mswada wa tatu na wa mwisho wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2017 unaolenga kuleta udhibiti katika rasilimali za taifa. Miongoni mwa sheria hizo ni pamoja na zile zinazohusiana na madini, kodi, petroli na bima. Enos Masanja anakuja na maelezo zaidi.
Akitoa hoja katika mkutano wa 59 wa Bunge, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ameeleza hisia muhimu zilizobebwa katika mswada huo.
Unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria 6 kwa lengo la kuimarisha mifumo ya udhibiti, uwajibikaji na kupanua wigo wa makusanyo ya kodi katika sekta ya madini na petroli. Marekebisho haya pia yanakusudia kuleta uwiano kati ya sheria zinazorekebishwa na sheria zilizopo. Aidha, marekebisho katika sheria za kodi na bima yanalenga kupanua wigo wa ukusanyaji wa mapato yanayohusiana na sekta ya madini na bima.
Kambi rasmi ya upinzani imeendelea kusisitiza umuhimu wa kuweka mjadala mpana zaidi katika miswada hiyo ambayo imewasilishwa kwa hati ya dharura.
Ndiyo maana serikali zote zimetumia na zinaendelea kutumia hati ya dharura wakati wa kutunga sheria muhimu kama hizi ili kuepuka mjadala wa maana bungeni. Ili kuhakikisha kuwa serikali inasimamiwa kwa ukamilifu katika sekta ya madini, ni vema aya ya 28 ifanyiwe marekebisho ili kuwezesha bunge kupata taarifa na shughuli za uchimbaji wa madini na hisa za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani taarifa hizi muhimu katika sekta ya madini zikaenda kuwa siri hata kwa bunge, ambacho ndio muhimili wa dola unaowakilisha wananchi na wenye jukumu la kuishauri na kuisimamia serikali.
Wabunge mbalimbali wamepata fursa ya kuchangia mswada huo.
Kwa hiyo tujiandae kujifunga mkanda. We might suffer, na tuwe tayari kuungana kwa ajili ya rasilimali za nchi yetu.
Usio na utaratibu au sheria au kifungu ambacho kinaonyesha kama mwananchi atakuwa na eneo lake ambalo lina dhahabu, 1% au ngapi ipatikane ili na yeye aendelee kufaidi madini yale mpaka mwisho wa uchimbaji wake, kwa maana ya kizazi na kizazi.
Azam TV imekutana na baadhi ya wabunge lakini pia wananchi.
Kwa hiyo yote hiyo tunahakikisha kwamba tunaichambua ipasavyo ili hii miswada iweze kuwa mwarobaini kuondoa tatizo ambalo lilikuwepo, kosa ambalo lilifanyika kwa muda mrefu tangia miaka ya 70 huko.
Kwa kweli tunaweza kusema kwamba kwa juhudi zinazofanyika sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa kwa taifa letu la Tanzania.
Hoja ikaibuka bungeni endapo sheria zinazotungwa kutokana na miswada hiyo zitaathiri pia mikataba ya awali.
Matumizi yake hayatarudi nyuma na kuathiri leseni na mikataba iliyokwisha kusainiwa kati ya serikali za watangulizi wa Mheshimiwa Rais Magufuli na wawekezaji.
Kwamba maelezo hayo ambayo yamekuwa yanaenezwa katika Jamii Forum ni ya uongo, ya uzushi, ya uzandiki na yenye fitina. Na mheshimiwa anayeongea sasa jana alikuwa hapa, hilo nililieleza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama Jamii Forum wamesoma kifungu kinachopendekezwa, kifungu cha 11, Jamii Forum watakuwa wako sahihi unless ili neno la mwisho remain in force limeondolewa.
Subject to the provisions of Natural Wealth and Resources Contracts Review and Negotiation of Unconscionable Terms Act remain in force. Maana yake nini? Mikataba hii ya MDA haifutwi. Haifutwi kwa maana tunakwenda sasa kuijadili kwenye majadiliano kutumia sheria ipi? Sheria ya Natural Wealth. Tungesema kwamba hai remain in force, maana yake ni confiscation, maana yake nationalization. Na hawa hawa wanaosema tungefanya hivyo wangetukupeleka kutunga sheria ambayo katika sheria za kimataifa, mahakama za kimataifa, hata za ndani hazikubaliki.
Mswada wa leo unahitimisha nia ya bunge kutunga sheria mpya na ambazo zitaleta mabadiliko makubwa katika umiliki wa rasilimali za nchi. Kutoka bungeni Dodoma ni Enos Masanja, Azam TV.
Naam, sasa basi moja kwa moja tujiunge na mwenzetu Rehema Salim ambaye yuko huko bungeni Dodoma. Rehema, baada ya mijadala hiyo na majibizano hayo, nini kiliendelea baadaye?
Charles, kilichoendelea baada ya muda huu ni kwamba sheria hiyo ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2017 upande wa madini na sheria mbalimbali imepitishwa bungeni, ambapo mwanasheria mkuu alitoa ufafanuzi pia kuhusu hati za dharura, ambapo amesema kwamba kumekuwa kuna malalamiko, wanasema kwa nini inapelekwa kwa dharura, lakini ametoa ufafanuzi. Vile vile waziri wa Katiba na Sheria pia naye akatoa ufafanuzi kuhusu mamlaka ya rais katika sheria hizi. Ndio kilichoendelea hivi bungeni, na hapo kesho sasa watawasilisha mswada mwingine wa sheria ya bajeti pamoja na matumizi.
Baadhi ya wabunge wa upande wa upinzani walikuwa kidogo hawakubaliani na muda ambao wamepewa kujadili muswada huu. Baada ya maelezo hayo ya waziri wa sheria, wameridhika?
Wameridhika baada ya kupata ufafanuzi kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na waziri wa sheria na katiba. Wakafafanua kwamba hakuna udharura wowote, kwani hichi kitu kilikuwa ni cha muda mrefu. Kwa baada ya hapo majibizano yaliendelea, lakini mwisho walikubali na wakapiga kura za ndio.
Asante Rehema Salim, basi tukutakie usiku mwema, kesho tuweze kujua mengi zaidi. Sasa ni kwake Fatma hapa studio kuchambua zaidi swala hili na mtaalamu wa sheria.
Shukrani sana Charles. Hapa niko na John Seka, yeye ni wakili wa kujitegemea. Na John, karibu sana hapa studio.
Asante sana.
Na moja kwa moja ningependa kujua miswada hii tayari imepita mitatu yote, kwa kujumlisha na huu ambao umepitishwa leo jioni hii. Kwa kuiangalia katika jicho la kisheria, unadhani unaiona imetengeneza mazingira ambayo yamekusudiwa kupelekwa kwa miswada hii bungeni?
Fatma, ni kweli kwamba kwa kweli kwa malengo, maana kuna dhamira na utekelezaji. Kwa dhamira tulionayo ya kupitisha miswada hii kwa kweli na tunaweza kusema kwamba imezingatia maslahi mapana ya nchi, kwa kuwa haya ni mambo ambayo wananchi, wanaharakati wamekuwa wakiyapigania kwa muda mrefu. Kwa hiyo kupata mswada unaotupa fursa ya kufanya majadiliano kwenye mikataba, hasa vipengele ambavyo vinasumbua au vipengele ambavyo havitoi haki kwa wananchi, ni jambo jema. Kwa hiyo mswada ule wa sheria ya mapitio na majadiliano ya maliasili ya nchi na kwa kujadili vipengele ambavyo sio vya haki kwa Watanzania kupita ni jambo jema sana, lakini kupata mswada wa sheria ambayo inatambua kwamba maliasili ya nchi ni kwa ajili ya Watanzania wote na sio viongozi tu na wale wachache ambao walikuwa wanafanya majadiliano. Hilo ni jambo jema sana kuipa serikali na hasa bunge, kwa sababu hili ni ambalo lilikuwa likipiganiwa sana, kuipa bunge uwezo wa kuangalia hii mikataba na kuifanyia kazi. Kwa hiyo hayo kwa kuwa yapo kwenye mabadiliko haya ya sheria, kwa kweli ni jambo la kupongezwa sana. Tutasubiri sasa utekelezaji.
Nyie nikimaanisha kundi la wanasheria ni moja ya makundi ambayo yalipata fursa ya kutoa maoni yao wakati wa mchakato huu. Kwa kiasi gani mnadhani maoni yenu yamezingatiwa? Mmeridhika?
Fatma, unajua mchakato wa sheria una taratibu zake. Kwa hiyo tunasubiri sasa tuone document ya mwisho au nyaraka ya mwisho ya sheria hii ili tuanze kuona ni kwa kiasi gani maoni tuliyotoa yamezingatiwa. Lakini nikuthibitishie tu kwamba sisi kama chama cha wanasheria tuliombwa na bunge tuende tukatoe maoni, na mimi nikiwa mmojawapo tulikwenda bungeni tukatoa maoni, na kuna mapendekezo ambayo tuliyatoa ikiwa ni pamoja na namna ambavyo vifungu vinavyopaswa kusomeka. Lakini wakati mwingine tulitoa mapendekezo ya, kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunaona sheria haisemi ni nani hasa atamiliki hizo rasilimali. Kwa hiyo sisi tulikwenda mbele zaidi tukasema kwamba kama ni mambo ya madini, tungependa kuona labda shirika la madini kwa maana ya STAMICO likipewa fursa ya kumiliki, yani tuwe na uhakika kabisa ni nani hasa anapewa jukumu la kumiliki. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumekuwa tukiyapigania. Tunatumaini kwamba serikali kuna baadhi imeyachukua, lakini kama tunavyojua mchakato wa sheria unao unaendana na changamoto zake. Kwa hiyo tutakapoona nyaraka ya mwisho baada ya mwanasheria mkuu kuiboresha na kuingiza marekebisho yote, sasa tunaweza tukasema ni kwa kiasi gani sisi kama wanasheria tumefanikiwa kutetea maslahi yetu na maslahi ya Watanzania kwenye mikataba ile.
Sawa sawa. Kilichofanyika sasa katika miswada hii mitatu ambayo inaenda kuwa sheria baada ya kusainiwa, kilichofanyika sasa hapa nchini ni kigeni ama tayari kuna nchi ambazo ziliwahi kufanya? Sisi sio wa kwanza.
Sisi sio wa kwanza kwa maana ya kujaribu kudai haki zaidi kwenye mikataba ya madini na rasilimali. Lakini kama unavyosema ni sisi labda kwa Afrika Mashariki ndio tutakuwa wa kwanza, ingawa wenzetu wa Kenya nao walijaribu kidogo, lakini nchi hasa nchi za zinazozungumza Kifaransa kwa maana ya Francophone countries wamejaribu sana kuweka hasa kwenye yale masuala ya free carried interest au umiliki wa hisa kwenye makampuni ya madini. Nchi mbalimbali, nchi kama Mali, nchi kama Mauritania zimejaribu kuweka haya masharti kwenye sheria zao. Lakini pia tuna wenzetu wa Zimbabwe wamejaribu, na wakati mwingine na Botswana pia wamefanya. Kwa hiyo sisi sio wa kwanza kufanya hilo, lakini kwa upinzani tuliokuwa nao wakati ule wa kuwa na usiri nafikiri tumepiga hatua kubwa sana, na hii ilikuwa tunasema ni blessing in disguise, yani ilikuwa ni kitu ambacho hatukutarajia kwamba tunaweza baada ya muda mfupi wabunge wetu wakabadilika kabisa, wakapenda kulinda rasilimali zetu. Kwa hiyo hii ni mambo ambayo yalikuwa yanapigiwa kelele sana, lakini tunamshukuru Rais ameingia, ameweza kubadilisha mtazamo wa baadhi ya watu waliokuwa wanapinga, na sasa tumepata sheria, tuanze kuzitekeleza.
Sawa, tusubiri kuangalia hiyo nakala ya mwisho kama ambavyo umezungumza muda mfupi uliopita, ili tuweze kujua nini kilichopendekezwa kati ya yale ambayo yalipendekezwa, nini kimekubaliwa na nini ambacho kimeachwa. Labda ni mwanzo mzuri kama ambavyo umezungumza hivi punde. Na ni John Seka, yeye ni wakili wa kujitegemea ambaye nilikuwa nikizungumza naye hapa kuhusu kupitishwa kwa miswada hiyo mitatu ambayo tunataraji inaweza inakwenda kuwa sheria sasa baada ya kusainiwa kwa lengo la kudhibiti na kulinda rasilimali ama mali asili za Tanzania kwa manufaa ya Watanzania. Charles.
Naam, mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe ni mmoja wa wabunge wachache ambao walikuwa wakipaza sauti juu ya sheria na mikataba ya madini, na sasa moja kwa moja naongea naye akiwa mjini Dodoma. Zitto, miswada hii imezima kiu na dukuduku lako?
Kwa kiwango fulani, sio kwa 100%, kwa sababu kuna mambo ambayo tulikuwa tunayapigania yamefanikiwa. Kwa mfano mtakumbuka kwamba mwaka 2014 mwezi Novemba ilibidi kamati ya bunge ya mahesabu ya serikali iwakamate viongozi wa TPDC na kuwapeleka polisi kwa kukataa kuleta mikataba ya gesi kwenye bunge, kwenye kamati ya bunge. Lakini leo jana tumepitisha sheria ambayo hatutahitaji tena kutumia polisi ili kupata mikataba, kwa maana ya kwamba mikataba ile mara baada ya kuwa imesainiwa ndani ya siku 60 iwe imewasilishwa kwenye mkutano wa bunge unaofuata. Kwa hilo kiu imekatwa, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo bado tutaendelea kuyapigania ili yaweze kuimarika zaidi. Kwa mfano, bado tumeacha nia ile ya kumfanya mwananchi katika maeneo ambayo yana migodi kuwa na sauti katika maamuzi ya kama rasilimali itanyonywa pale kwenye eneo lake. Kiingereza wanasema ni principle ya free prior informed consent. Lakini pili, kuna eneo la umiliki, lakini namna gani tunahusiana na wawekezaji. Je, tuendelee na mfumo wa sasa hivi ambao mwekezaji anakuja kuwekeza, anahangaika, kazi yetu inakuwa tu ni kukusanya kodi, au tuingie kwenye mfumo ambao mwekezaji anakuwa ni mkandarasi, kwamba sisi tuna dhahabu, wewe una mtaji na fedha, njoo chimba. Baada ya kuchimba toa gharama zako, tutazikagua hizo gharama kuona kama ni gharama za halali, na kisha baadaye Tutagawana faida ambayo imepatikana. Sasa hili serikali haijakubaliana nalo, imekubali kimsingi, lakini inasema lazima likafanyiwe kazi. Hili ni eneo ambalo bado tutaendelea kulipigania, lakini kwa ujumla ni kwamba jana na leo tumeweka historia ambayo haijawahi kuwekwa na nchi nyingine yeyote katika bara la Afrika, kwamba tumetamka kisheria kwamba mali asili ya nchi ni mali ya wananchi kupitia serikali yao, kupitia dhamana ya rais wa nchi yao. Na mengine ya hiyo ya free carried interest, kuwa na share na kadhalika, ni mambo ambayo watu wengi wanafanya, lakini kutamka kwamba mali hii ni mali yetu ni mara ya kwanza tunafanya, na tumelibeba azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1962 lote lote 100%. Ni hatua kubwa sana, ingawa bado kuna hayo mengine ambayo lazima tuendelee kuyapigia kelele.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma Mjini. Asante sana kwa muda wako.
Naam, nikukumbushe tu mtazamaji wetu kuwa app ya Azam TV inapatikana kupitia Google Play Store na App Store ya Apple. Na utaweza kupata habari, matukio mbalimbali pamoja na michezo. Vile vile utaweza kuangalia channel 7 za televisheni ikiwemo Azam 1, Azam 2, Sinema Zetu, Azam Sports HD, MTV Uganda, ZBC 2 na Real Madrid. Hii ni Azam News, mimi ni Fatma Almas Nyangasa, niko na Charles Hilary. Akidaiwa kumtusi rais. CAF nayo yajitosa katika kusaka dawa ya kumaliza mauaji Kibiti.
Naam, tunakutana tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Rais Dr. John Magufuli amezindua mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema unaotekelezwa chini ya mpango wa maji ya Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Mradi huu umegharimu shilingi bilioni 22.4 na ulianza tangu mwaka 2011. Unatarajiwa kuwahudumia wakazi 138,000 itakapofika mwaka wa 2030. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Magufuli ameendelea kusimamia msimamo wake wa kwamba wanafunzi wanaopata ujauzito hawatapata nafasi ya kuendelea na masomo. Estabela Malisa ana maelezo zaidi.
Nchi yetu, mimi nawaeleza ndugu zangu, mimi ndio rais wa Tanzania. Ninafahamu kila siri ya nchi hii. Hakuna mtu mwingine anafahamu siri ya nchi hii kama mimi kwa sasa hivi. Na ndio maana ninawaeleza ukweli. Hakuna mtu angejitolea kutoa ukweli huu kwa wananchi. Hayupo. Mimi ninawaeleza ukweli.
Ilikuwa ni hafla ya uzinduzi wa mradi wa maji katika mji wa Sengerema hapa mkoani Mwanza, ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli amempongeza waziri wa maji na kumtaka aendelee kuchapa kazi, na amemhakikishia ajira yake iko salama baada tu ya mradi ule wa Ng'apa kukamilika.
Haiwezekani, haiwezekani. Vinasombwa tu. Vinasombwa tu. Wale watu hawana huruma hata chembe. Hawana huruma. Watu pale Nyamiongo pale watu wanakufa kwa masumu. Wanahangaika, ma chemicals, ma cyanide yanaanguka mle kwenye environment. Wao wanasomba. Na wametengeneza kila mahali kwenye mgodi kuna uwanja wa ndege. Wanasomba tu. Haiwezekani. Mungu ndiye aliamua kutuletea hii rasilimali hapa. Kwa hiyo Mungu alitupenda sana. Tusije tukajidharau sisi. Mungu anaipenda Tanzania. Wanasomba almasi, wanasomba Tanzanite, wanasomba Tanzanite. Ni dini ambalo linapatikana Tanzania tu, lakini nchi inayoongoza kwa kuuza Tanzanite sio Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, najaribu kuyaeleza haya Tukiwa tunasherehekea kufunguliwa kwa mradi wa maji, ili niweke na connection ya mambo mengine tunayotendewa, ili wasije watu wakatokea wa kuanza kuwapotosha. Ninawaeleza ukweli, mlinichagua kwa ukweli na mimi daima nitakuwa mkweli.
Mheshimiwa Rais, ulivyokwenda mji wa Lindi, mradi wa Ng'apa, naomba kwa heshima nitoe taarifa kwamba mradi ule sasa tumeshaanza kusukuma maji kuingia kwenye tenki kubwa ambalo sasa tutaanza kupeleka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wataanza kupata maji muda wote kuanzia sasa.
Mradi huu ulikuwa ukisimamiwa basi na Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, ambayo ni mradi ambao upo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo Benki ya Maendeleo ya Afrika nayo ndio ilikuwa wadhamini wakuu wa mradi huu kwa jumla ya fedha ambazo walizotoa, ambazo wakishirikiana na serikali na kufanikisha mradi wa bilioni 22.4. Esther Malisa, Azam News, Sengerema.
Shirika la reli nchini TRL limeendelea kushikilia msimamo wake wa kukanusha kumiliki vichwa vya treni 13 vilivyopo bandarini jijini Dar es Salaam licha ya kuwa na nembo ya shirika hilo. Vichwa hivyo vya treni viligundulika mwishoni mwa wiki wakati Rais Dr. John Magufuli akizindua mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, huku kuwa kuna mchezo mchafu katika sakata hilo. Msemaji wa TRL Midlaj Maez amezungumza na Azam News na akisisitiza kwamba TRL haivitambui vichwa hivyo na wao hawajawahi kuagiza vichwa hivyo, pindi uchunguzi utakapokamilika ndio mmiliki atawekwa hadharani.
TRL hajaagizia vichwa vyovyote na kwamba hivi vichwa vilivyokuja, kamati maalum ya ambayo imeagizwa na Rais kupitia wizara yetu ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano pamoja na taasisi ya TPA ifanyike uchunguzi ni jinsi gani hivi vichwa vimeweza kuingia hapa Tanzania, kwa sababu mtu ambaye anasemekana ni vyake sisi hatukuagizia. Kama mtakumbuka nyuma huko, mali kama hiyo kubwa ikija, kwanza kuna kwa na ujumbe rasmi wa serikali kuja kuvipokea, na sisi kama taasisi huwa tunawaalika waandishi wa habari. Kwa hili hamkuliona. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hivi vichwa sisi hatukuviagizia.
Ni Midlaj Maez huyo msemaji wa shirika la reli. Korea Kaskazini imefanya jaribio jingine la kurusha kombora na kuarifu kuwa imetimiza azma yake kutokana na kombora hilo kuvuka mpaka wa bara moja kwenda jingine. Majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini yanashutumiwa na mataifa mengine ikiwemo Korea Kusini na Marekani. Mshauri wa masuala ya usalama wa Korea Kusini Chung Eui-yong amesema nchi hiyo na Marekani zinafanya tathmini ili kufahamu iwapo ni kweli Korea Kaskazini imerusha kombora kati ya bara moja hadi jingine. Jaribio hilo la kombora la Hwasong 14 limeshuhudiwa na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un pamoja na wakazi wa Pyongyang waliofuatilia kupitia televisheni. Wizara ya Ulinzi ya Japan imesema kombora hilo lililorushwa mapema leo na kuangukia katika bahari ya Japan liliruka umbali wa kilomita 2500.
Wabunge wanane wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaotuhumiwa kutaka kumpiga mbunge wa viti maalum CCM Juliana Shonza wamesota katika ofisi za polisi makao makuu Dodoma kwa siku nzima leo bila kujua hatima yao baada ya kutakiwa kuripoti kituoni hapo hii leo. Wabunge walioingia matatani ni pamoja na Said Kubenea, Joseph Selasini, Susan Kiwanga, Devota Minja, Cecil Mwambe, Frank Mwakajoka, Pauline Gekul na Cecil Pareso. Na tayari spika wa bunge Job Ndugai amesema shauri hilo atalipeleka katika kamati ya haki, maadili na madaraka. Alan Silveri ana maelezo zaidi.
Wabunge hao walikamatwa na polisi jana mara baada ya kudaiwa kuleta vurugu katika viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufikishwa katika kituo cha polisi Dodoma na baadaye kuachiwa kwa dhamana. Leo wamewasili katika ofisi za polisi Dodoma na kushinda katika eneo hilo siku nzima bila kujua nini hatima yao. Lakini baadaye Azam News ilifanikiwa kuzungumza na mmoja wa watuhumiwa hao, Saidi Kubenea, juu ya sakata hilo linaloendelea kuwakabili, na hapa Kubenea anatolea ufafanuzi.
Na mimi kwa maoni yangu kuzongazonga sio jinai.
Lakini spika, kwa mujibu wa kesi iliyofunguliwa hapa, tumefunguliwa kesi kwamba sisi tumempiga Juliana Shonza, wakati Juliana Shonza ndio amenipiga mimi. Na mimi baada ya prosesi hii nitafungua mashtaka dhidi ya Mheshimiwa Juliana Shonza kwa sababu alinipiga na ushahidi ninao. Alinipiga mkoba wake. Mimi sikumpiga. Mimi nilikuwa namwambia aondoke pale alipo kwa sababu alikuwa anazozana na wanawake wabunge wa Chadema ambao walikuwa wanamwambia yeye ana roho mbaya sana na wao hawataki kuzungumza naye mtu mwenye roho mbaya. Na sasa hivi ndani ya bunge letu kuna uhasama mkubwa sana kati ya wabunge wa upinzani na wabunge wa CCM.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zanzibar, Salum Mwalimu, akizungumza nje kidogo ya ofisi ya kamanda wa polisi Dodoma, amesema juhudi zaidi za kuhakikisha suala hilo linamalizika zinaendelea.
Tunaelekea saa 11 sasa, bado hakuna chochote kinachoelezwa ama hakuna maelezo yoyote wanayopatiwa wala hakuna taarifa zozote wanazopewa. Kwa hiyo wamekuwa tu wapo na sisi tunaendelea kufuatilia, na kama viongozi tumeona basi tuweze kuwa karibu na wabunge wetu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hayo yanayozungumzwa au hayo yanayohisiwa au hayo yanayotaka kutengenezwa pengine wala hayapo.
Ikumbuke kwamba hapo jana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai aliwaonya wahusika wa vurugu hiyo iliyotokea nje ya bunge. Mzozo huo ulizuka jana baada ya kikao cha mchana, wakati wa bunge wa Chadema wakisubiri kukaguliwa kuingia katika jengo la utawala kwa ajili ya kikao maalumu na waandishi wa habari. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi ameliagiza jeshi la polisi kumkamata mbunge wa Kawe Halima Mdee kwa madai ya kutoa kauli za uchochezi katika mkutano wake jana katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kauli ambazo zimeelezwa zinaashiria uvunjifu wa amani. Hapi ametoa maagizo kwa jeshi la polisi akilitaka limshikilie Mdee kwa saa 48 kwa kosa hilo alilotenda wakati akizungumza na wanahabari, ambapo alieleza msimamo wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA wakitaka wanafunzi wanaopata ujauzito kuendelea na masomo kinyume na msimamo wa Rais Dr. John Magufuli.
Sasa nimeamua kutumia madaraka yangu kwa mujibu wa sheria za tawala za mikoa na serikali za mitaa kifungu cha 15 kuagiza jeshi la polisi limsake, limkamate Halima Mdee na kumweka ndani kwa masaa 48 ili waanze taratibu za kufanya mchakato wa kumhoji na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu aliyoyafanya, aliyoyatamka ni makosa kwa mujibu wa sheria yetu ya makosa ya jinai. Iwe ni mfano kwa wanasiasa wote wanaofanya siasa katika wilaya yangu kuzingatia sheria, kuzingatia taratibu za nchi yetu na kuzingatia wajibu wao wa kulinda amani katika wilaya yetu na katika nchi yetu.
Ally Hapi, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Habari tulizozipata hivi punde zinasema mbunge huyo wa Kawe Halima Mdee tayari amekamatwa jioni hii na polisi na kupelekwa katika kituo kimoja cha polisi jijini Dar es Salaam.
Na nikukumbushe mtazamaji kuhusiana na app yetu ya Azam TV, app ambayo unaweza kuipata kupitia Play Store ama na unaweza pia kupata huko vitu vingi tu kutoka kwenye, mara baada ya kuinstall kwenye simu yako. Unaweza kupata pia channel mbalimbali ikiwemo Azam 1, Azam 2 pamoja na television nyinginezo.